Sana. Basi na mimi pia natumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa nafasi tena jioni ya leo tuweze kukisemea chama chetu, lakini pia tuweze kuwasemea wagombea wetu mahiri kabisa kabisa. Hebu kwanza tupige makofi, tumshukuru Mungu kwa ajili ya wagombea wetu. Mama Samia, piga makofi. Kwa ajili ya Profesa Mkumbo, piga makofi. Kwa ajili ya dada yetu Angela Kairuki kule Kibamba, piga makofi. Hebu washangilie na madiwani, madiwani wetu oye! Asante. Basi kama nilivyotambulishwa, mimi ni Gladness Salema, nami pia ni mkazi wa jimbo hili la Ubungo na ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, lakini nimesimama hapa kipekee kabisa nikiwa nina imani thabiti juu ya rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Nina imani thabiti na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi, lakini kipekee pia tuna imani thabiti na mgombea wetu wa jimbo hili la Ubungo Profesa Kitila Mkumbo, mtu mahiri sana, baba mwenye utu, baba wa familia, mtu muungwana sana, mtu anayejali, mtu anayetamani kugusa maisha ya kila mwananchi. Hebu tumpigie makofi. Viva Mkumbo, viva! Asante sana. Basi pia tuseme pia tuna imani na madiwani wetu, lakini pia tuna imani kubwa kabisa na mgombea wetu wa jimbo la Ubungo la Kibamba, dada yetu Angela Kairuki. Tunajua wanaenda kutusogeza mbele, tunajua majimbo haya mawili yanaenda kupata mabadiliko makubwa. Basi kwa muda huu naomba tumshukuru Mungu na tuwe tayari kwa ajili ya kuwasapoti viongozi wetu na kutoka kwa wingi kwa ajili ya kwenda kuwapigia kura, kwa sababu lazima CCM endelee kushika dola na tunaenda kushinda kwa ushindi. CCM oye! CCM oye!
CCM oye! Sasa niombe nimkaribishe mwenyekiti wangu wa CCM wa wilaya aweze kufungua mkutano wetu, tuendelee na ratiba. Mwenyekiti Shosho, karibu.
Wagombea udiwani moto moto. Ndugu zangu wananchi wa hapa Makurumla na wananchi wote wa jimbo la Ubungo, viongozi wote meza kuu, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naona fahari kubwa kwanza kusimama mbele yenu katika siku ya leo muhimu sana. Leo hii ni mara ya pili ninasimama katika kampeni za Mheshimiwa Kitila. Kitila oye! Nakumbuka mwaka 2020, wakati huo mimi nilikuwa sigombei wilaya hii, lakini nilishiriki katika uzinduzi ambao mlimpa ushindi na hatimaye leo hii ameweza kuongoza kuwa mbunge wa jimbo la Ubungo kwa miaka 5. Kitila oye! Naona fahari kubwa kusimama tena mbele yenu nikiwa pacha wake, mgombea mwenzake ninayetetea tiketi ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Kibamba. Lakini zaidi naona fahari kusimama kumsemea mgombea ambaye amefanya mengi katika jimbo la Ubungo. Kitila oye! Kwanza ukiangalia elimu yake, uongozi wake, dhamira thabiti alionayo na maono kwa ajili ya wana Ubungo, dhamira yake haina mashaka. Kwa hakika anastahili kupata kipindi kingine cha miaka 5. Kitila oye! Lakini la pili, mmeona namna ambavyo ameaminika. Amekuwa kiongozi mahiri serikalini. Kwa hakika ameweza kuthibitisha namna ambavyo amekuwa kiongozi shupavu na anavyojua kusimamia wananchi wake na kufanya nao kazi kwa karibu. Kitila oye!
Lakini la tatu, kwa ushawishi alionao ameweza kuhamasisha miradi mingi ya maendeleo kuweza kuletwa katika jimbo la Ubungo. Amehamasisha miradi mbalimbali katika sekta ya elimu. Amehamasisha miradi mbalimbali katika sekta ya afya, ikiwemo wodi ya wazazi katika kituo cha afya katika kata hii ya Makurumla. Makurumla oye! Kweli si kweli? Kweli si kweli? Na amefanya mengi katika kata nyingine za jimbo la Ubungo. Lakini pia tunao mfuko wa maendeleo ya jimbo. Kila jimbo nchi nzima linao mfuko maalum la kuchochea maendeleo ya jimbo. Mheshimiwa Kitila ameweza kuusimamia mfuko huu kwa uwazi na uwajibikaji, na hatimaye matokeo yameonekana katika matumizi ya mfuko huo. Kitila oye! Lakini kubwa zaidi, namna alivyoshirikiana nanyi, namna ambavyo ametatua changamoto za wananchi kwa ufanisi mkubwa. Kwa hakika anastahili kipindi kingine. Mwisho kabisa, nipende kumwombea kura Mheshimiwa Kitila. Nipende kumwombea kura zote za ndio Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais Samia oye! Mgombea Dr. Samia oye! Lakini niwaombee kura zote za ndio madiwani wote wa jimbo hili la Ubungo, wakapate kupata ushindi wa kishindo ili waweze kuikamata na kuiongoza halmashauri na hatimaye waweze kuwaletea maendeleo kwa miaka mingine mitano tena. Miaka mitano kwa Kitila. Mitano, mitano. Ikifika tarehe 29 Oktoba tunafanyaje? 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 Tunatiki, tunatiki, tunatiki. Tunatiki kwa Dr. Samia, tunatiki kwa Profesa Kitila na tunatiki kwa madiwani wa CCM jimbo la Ubungo. CCM oye! Kitila oye! Dr. Samia oye! Asanteni sana.
Mpigieni makofi mengi sana mama yetu Angellah Jasmine Mbelwa Kairuki. Kairuki oye! Haya, ndugu mgeni rasmi, kwa kuheshimu umuhimu wa watu ambao wamekuja hapa na kila mmoja amekuja kuonyesha mchango wake ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini ndani ya jimbo hili nilitambulisha hapa tunao wasanii wa Bongo Movie wa wilaya yetu ya Ubungo wakiongozwa na Mama Doti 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 Nata. Wao wana shairi. Basi nikukaribishe mshairi uje hapa mara moja chap, ulete shairi lako tuweze kukusikia. Pigeni makofi mengi sana.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.